Kuku akafa wote. Mwingine amekopa akafanya kitu, kile kitu akikwenda, matumaini yakapotea. Lakini Mungu anamwambia Ezekiel, anasema toa unabii juu ya hii mifupa, puliza pumzi, toa unabii. Pumzi tayari ni neno limeshaingia kwako, pumzi ya Mungu imeshaingia. Ninatoa unabii kwamba matumaini yako yamerejea, na wewe uliyekuwa una matumaini, matumaini yako yanarejea, na wewe uliyekuwa umekata tamaa, Mungu anakuinua tena, Mungu anakuinua tena. Mungu anasema na Ezekiel, toa unabii juu ya hii mifupa. Haijalishi umekuwa mifupa, ninatabiri kabisa kwamba utainuka tena, ndoa yako itainuka tena, biashara yako itainuka tena, majirani zako watakuheshimu, hautakuwa kama ulivyokuwa. Siongei kwa kujikinai, naongea kwa sababu ndiyo neno la Bwana kwako. Hautakuwa kama ulivyo. Ninakuhakikishia majira kama haya mwakani kanisa hili halitakuwa hivi. Andika kwenye daftari lako, majira kama haya mwakani kanisa hili litakuwa na watu ambao wamerejeshewa matumaini, watu ambao wanafundisha wenzao kumtumainia Mungu, watu ambao watakuwa wanainua wenzao na kuambia inawezekana, hata kwangu iliwezekana, hata ndoa yangu ilikuwa na shida, lakini sasa mume wangu ananikumbatia. Matumaini yetu yanaenda kurejea kwake yeye aliye hai. Tutayaweza katika yeye atutiaye nguvu. Yeye aliye upande wetu ni mkuu na yuko hai. Uweza wake ni wa kifalme, mamlaka yake ni ya kizazi hata kizazi, mpaka kizazi chetu. Mamlaka yake inatenda kazi. Yeye aliye mwanzo na mwisho wetu, yeye sasa ameketi na yupo hapa, anatutazama kwa jicho la upendo, anatamani kila mmoja matumaini yarejee, anatamani mama asiyenyonyesha akanyonyeshe, anatamani mwanamke asiyekumbatiwa akumbatiwe, anatamani uliyepanga unasumbuliwa na wapangaji upate kiwanja chako. Mungu akukumbuke, Mungu akakubariki, maana hata waliojenga ni wanadamu kama wewe. Bwana akakukumbuke. Majira kama haya, huduma hii na watu hawa hawatakuwa hivi. Andika, maana ndivyo itakavyokuwa katika jina la Yesu Kristo, asema Roho Mtakatifu, ndivyo itakavyokuwa. Maana Mungu wetu ni Mungu wa kutuongeza, ni Mungu wa kutuinua. Hebu mshukuru Mungu, mwambie rudisha matumaini yangu, mwambie Bwana nimepokea, mwambie nimepokea. Umesema kwa kupigwa kwako sisi tunapona, na mimi nautangaza uzima katika jina la Yesu, na mahali popote ambapo sauti inafika, natoa uzima wako katika jina la Yesu Kristo. Maana katika kinywa changu kuna uzima wako, na mimi ninatuma uzima, na watu wote tuseme amina. Sema amina kubwa. Mpe Bwana makofi ya shangwe, mshangilie Mungu kwa imani kwamba umepokea, kwa imani kwamba umepokea, kwa imani kwamba umepokea afya katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Wangapi wako na furaha kubwa? Furaha ya Yesu. Haleluya, haleluya. Mungu ni mwema. Daudi anasema kwenye Zaburi ya 106, nimrudishie nini Bwana kwa ukarimu wake wote? Alihesabu mali zake, alihesabu ng'ombe zake, alihesabu kila kitu, akaona hamna cha kumrudishia Mungu. Anasema nitakutolea tu dhabihu za kushukuru na kulitangaza jina lako. Wacha tutangaze jina lako. Wacha tutangaze jina lake. Haleluya! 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 Hey, hayupo, hayupo. Shetani hapa hayupo. Tunaenda kula leo maana hayupo. Amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo nasogeza matoleo haya mbele zako. Umetuagiza tutoe, na sisi tumekuja tumetoa kwa utii, tena kwa furaha, kwa sababu tunajua tunapeleka wapi. Tunakabidhi matoleo haya mikononi mwako, tunaomba uyatakabali matoleo yetu, ukatubarikie sawasawa na neno lako, ukatulinde sawasawa na neno lako. Nimeomba haya katika jina la Yesu Kristo, ili kwamba Mungu kamharibu alaye tunutu, parare, madumadu na nzige na kila aliye kwenye maisha yetu, ukamharibu katika jina la Yesu Kristo. Saa hii Mungu ninaomba wakati watoto wako wanakwenda kula mezani pako, Baba achilia chakula, achilia chakula, Baba achilia chakula. Tuna njaa, tuna njaa, tuna njaa, tuna njaa ya haki, tunataka kula mezani pako. Mruhusu Roho Mtakatifu akalimani mahali hapa, ili kila anayesikia na aliye mahali hapa Akapokee kile ulichokikusudia katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, na watu wote tuseme amina. Bwana Yesu ni msifu. Mungu ni mwema. God is good. All the time. Mungu ni mwema. Hata hatuna lugha ya kusema. Unaweza kukaa kwenye kiti chako ambacho Mungu amekuvizia. Bwana tusaidie. Tunaendelea na mwendelezo wa kongamano letu. Leo ni siku yetu ya 7 ya kongamano ambalo tumekuwa nalo kwa mwendelezo wa siku 7. Tumejua kwamba kitakachotuvusha ni kumjua Mungu. Haleluya. Bwana Yesu ninamsifu. Haleluya tena. Bwana Yesu ninamsifu. Jina la Bwana libarikiwe. Kongamano letu lilikuwa, theme yake ilikuwa ni urejesho. Lakini tukajifunza kwamba hata kama Mungu anarejesha vitu, lakini tukiwa kwenye giza hatuwezi kurejeshewa. Amen. Kwa hivyo tukaanza kwanza kujifunza madhara ya giza na faida za kuwa na nuru. Amen. Kwa hiyo tulijifunza jinsi ambavyo fahamu za watu zimetiwa giza, akili zimetiwa giza, jinsi ambavyo Mungu anaruhusu nuru yake ambaye ni Yesu Kristo iingie kwetu, jinsi ambavyo Paulo anatushauri macho ya mioyo yetu yatiwe nuru. Bwana tusaidie. Ndicho tulichojifunza. Tukagundua kwamba watu wengi wanatembea gizani hata kama wako makanisani, lakini wanatembea wapi? Gizani. Na mambo wanayofanya yanafanana na nini? Na giza. Na kuna wakati hatumuoni Mungu wala wema wake kwa sababu tunatembea kwenye giza. Sawa sawa. Tukaona inafika mahali hata mtu anaweza akakwazwa kidogo akasema siendi kanisani. Giza linamfunika, anafikiri kanisani namfuata mtu au mchungaji, kumbe anamfuata Mungu. Na tulipojifunza kuhusu giza, tumeona wiki hii giza limeondoka. Wamekuja watu mbalimbali wakanipa ushuhuda. Mwingine alikuwa hana furaha, amepata furaha. Mwingine akaniambia, mtumishi wa Mungu, nilikuwa nikikuangalia sisikii kukufurahia, lakini tangu giza limeondoka nasikia kukufurahia. Tukakaa pamoja kwa muda kama nusu saa tukizungumza kama mama na mtoto. Kwa maana giza limeondoka. Giza likiwepo huwezi kuona uzuri wa mwenzako, maana unatembea gizani. Na Biblia inasema asiyependa yuko gizani. Hamna mtu ambaye anatembea gizani afu anapenda. Hiyo ni kitu hakiwezekani. Tulijifunza mambo mengi, lakini nisiseme sana kwa sababu nikisema sana nitamaliza ya leo. Amen. Kwa tuko pale pale kwenye urejesho kwamba hatuwezi kurejeshewa hata kama tukiingia kwenye maombi tunasema Mungu tupe urejesho, turejeshe. Tuko gizani. Yeye Mungu ni nuru, hakuna ushirika kati ya nuru na giza. Mungu ni roho, wamwabuduo inawapasa wamwabudu katika roho na kweli, watembee katika nuru. Sikiliza, ukitembea katika nuru, Mungu hayuko mbali. Hata Mungu sio yule Mungu anayesubiri mpaka uombe, atafanya tu mwenyewe. Haleluya. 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 Jamani, Mungu ni mzuri. Mungu ni mzuri kiasi hicho. Leo tutaenda kwenye kitu kingine, sababu za kufundisha hilo somo la giza. Mungu alinionyesha watu wa kanisani wakiwa wanatembea kwenye giza, alafu kuna mtu mwingine akawa anasema simsubiri mpaka saa 10 ifike kuwe na mwanga ndo tutembee. Ndipo niliposikia Mungu akiniambia nifundishe kuhusu madhara ya hilo giza, kwamba tuko tunaimba mapambio, tuko tunafanya vitu vizuri kanisani, lakini tunatembea kwenye nini? Aliwahi Mungu kuniletea picha, watu wamekaa mduara wanaimba, tena wanaimba vizuri sana, lakini wale watu waliokuwa wanaimba pembeni kuna maspiriti gani, mapepo ya ulinzi yanawalinda wasisogee, yaani waimbe tu hapo hapo, wako gizani lakini wanamwimbia Mungu. Ndio pale anapokuja kusema sikukujua. Bwana tusaidie sana. Bwana tusaidie sana. Tunaendelea na hiyo hiyo urejesho, lakini kwa kutoa giza. Leo Mungu amenipa kitu kingine, na aliniambia rudisha matumaini kwa watu wangu. Rudisha matumaini kwa watu wangu. Kwa nini Mungu anasema turudishe matumaini? Katika nyakati zetu watu wengi wamepoteza matumaini.
Amina.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Watu wengi wamepoteza nini?
Matumaini.
Matumaini. Wapo kanisani lakini wamepoteza matumaini.
Matumaini.
Nyumbani. Hujawahi kusikia? Kuna watu wengi wameacha kwenda makanisani, wanasalia nyumbani, wanasali na TV, wamepoteza nini? Matumaini. Ukishapoteza matumaini, ile nguvu yako ya vita inadhoofika. Sikia, ukiwa na matumaini unakuwa mwanajeshi, unakuwa askari, unapambana na situation, mazingira yoyote. Hata kama kuna mtu pale kanisani kana kusema vibaya, wewe unakuja tu kanisani, bado hujapoteza matumaini. Haleluya. Haleluya. Unakujaga tu kanisani mara mtu akipoteza matumaini, hata kama hapo kanisani atapakwa siagi, hatakuja. Amepoteza nini?
Matumaini.
Mtu akipoteza matumaini kwenye ndoa, hata kama ameolewa kwa tajiri, atakonda. Lakini Mungu anataka kurudisha matumaini. Maana utukufu wa mwisho ni mkubwa kuliko utukufu wa kwanza. Kama ulikuwa umepoteza matumaini katika siku hizi, matumaini yako yanarejea. Bwana anamwambia Ezekiel, kawaambie nyumba ya Israeli, mifupa ile mikavu ni nyinyi mlipoteza matumaini. Matumaini ni kile kitu ambacho ni lile lengo, ni lile kile kitu unachokitegemea, unachokitumainia, unachokiangalia mbele utakipata. Matumaini na imani kuna tofauti, sio kubwa sana. Haleluya.
Amen.
Imani ni kuwa na uhakika. Amina.
Amina.
Hata kama hujafanyia kazi hicho kitu, una imani kwa uweza wa Mungu. Tumaini lina wewe kujigharimu. Ili tumaini lako la kwenda mbinguni lazima ujigharimu ndio uende.
Amen. Amen.
Tumaini linakuji Sasa ukipoteza ile hali ya kujigharimu ndio inaitwa umepoteza nini?
Gharimu. Tumaini.
Tumaini. Si ndio? Tumaini ni tofauti kidogo sana na imani. Imani ni kuwa na nina hakika Mungu ataniponya. Si sawa? Nina hakika Mungu atanini? Hata kama sijalipa pesa, Mungu atafanya? Lakini natumaini kwenda wapi? Kakae lala kitandani unatumaini kwenda mbinguni. Uendi mpaka ujitume.
Amen.
Ndio kuna katofauti tu kadogo hapo. Lakini tumaini likipotea ndipo pale mtu anaponyong'onyea. Ila imani ikipotea unaweza usinyong'onyee.
Amen.
Sasa ndio?
Amina.
Unaweza usinyong'onyee. Mbona watu wengi kibao wako una raha tu naona imani. Si ndio? Lakini ukipoteza tumaini, sura yako inabadilika. Tembeo wako unabadilika. Utendaji wako unabadilika. Ukipoteza kile ulichokitumainia unarudi nyuma. Na watu wengi nyakati hizo wamepoteza nini?
Tumaini.
Wamepoteza matumaini. Hawana matumaini tena kwenda mbinguni, hawana matumaini tena kufanikiwa, wamekata tamaa. Mungu anasema karudishe matumaini. Kawaambie yuko Mungu anayeweza.
Amen.
Yuko Mungu aliyefanya mifupa mikavu kuwa watu. Martha anasema hivi, ameoza, ni siku ya 4, ameoza. Yesu akasema atafufuka, amini tu. Alipoteza tumaini, alipoteza na imani, kila kitu alikuwa hana. Alikuwa maskini kabisa wa mambo ya kiroho. Mungu anakupa neno leo kutoka kwenye kitabu cha, tutasoma vitabu kama viwili, kitabu cha Ayubu na kile kitabu cha Isaya 42 mstari wa 3. Lakini napenda sana Ayubu 14 mstari wa 9. Kuna maneno matamu pale. Naomba mtumishi wa Mungu atusomee. Ayubu 14. Ayubu 14 mstari wa 9. Ayubu 14 mstari wa 9.
Ayubu 14 mstari wa 9, Biblia inasema, lakini kwa harufu ya maji utachipuka.
Kazi pale nyuma.
Ayubu sura ya 14 mstari wa 8. Ijapokuwa mizizi yake huchakaa mchangani na shina lake kufa katika udongo. Mstari wa 9. Lakini kwa harufu ya maji utachipuka.
Amen. Rudia tena, soma mstari wa 7 pale. Nenda tena 7.
Mstari wa 7. Kwani yako matumaini ya mti,
Kwani yako matumaini ya mti,
na kuwa ukikatwa utachipuka tena.
kwamba huu mti ukikatwa utachipuka tena. Yapo matumaini, mti uliokatwa utachipuka tena.
Amina.
Kuna mtu amenielewa?
Wala machipukizi yake
Wala machipukizi yake Hayatakoma.
hayatakoma. Mstari wa 8. Ijapokuwa mizizi yake huchakaa mchangani,
Mizizi ya huu mti uliokatwa imechakaa mchangani.
Na shina lake kufa katika udongo.
Na shina limekufa kabisa, shina limekufa kabisa. Haleluya. Shina la mti limekufa
kabisa. Lakini kwa harufu ya maji,
kwa harufu ya maji utachipuka
utachipuka, na kutoa matawi kama mche.
na kutoa matawi kama mche. Mshangilie Yesu. Mimi nafikiri ungekuwa umeshangilia sana. Mimi nafikiri ungekuwa unanibariki sana. There is hope. Bado ipo tumaini. Anasema mti ambao umekatwa, alafu mti uliokatwa sio tu umekatwa, mizizi yake imechakaa kule chini ya mchanga, imechakaa. Anasema huu mti utachipuka tena kwa harufu tu ya maji. Unajua panaponishangaza mimi sio kwa maji. Maana sio kwamba unamwagiwa maji. Hata maji yako mbali kidogo, ikisikia ule mtu ukisikia harufu ya maji unachipuka tena. Oh my God, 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 oh my God. Maanake hata kama hapo ulipokaa una nguvu ya Roho Mtakatifu, jirani yako yuko na nguvu ya Roho Mtakatifu, hiyo harufu itakufanya uinuke tena. Oh my God, oh my God. Oh my. Kumbe ni rahisi kiasi hicho. Maanake mtumishi wa Mungu, harufu tu ya mtu mwenye uwepo kikaa hapo kanisani unachipuka tena. Kuna ugumu gani? Kwa nini upoteze matumaini? Mti Ayubu anasema utachipuka kwa harufu ya nini? Harufu ya nini? Maanake nimekuja kanisani, sina uwepo wa Mungu, nimekaa karibu na Ana, ana uwepo wa Mungu, harufu yake inanichipua tena. Ndio maana watu wanafika mahali wanasema God is good. Wanasema Mungu ni mwema. Anakuambia hivi, yani it's not costly kiasi hicho. Sio lazima uhangaike kiasi hicho. Sijui kuomba. Wewe sogea, anasema ni vizuri tu kusogea karibu usikie. Sogea tu karibu. Hata harufu ya maji yaliyo nayo mchungaji itakuchipua tena. Harufu ya maji walio nao wazee wa kanisa itakuchipua tena. Harufu ya maji walio nayo waombaji itakuchipua tena. Harufu ya maji walio nayo waimbaji waliosimama hapa, I am sure imekuchipua. Mwambie jirani yako siko nilivyokuwa. Sasa muulize swali, vipi nikimwagiwa maji yenyewe? Kama harufu ya maji inachipua, vipi maji yenyewe? Kama harufu ya maji inachipua, vipi maji yakimwagiwa? Alafu hapa mahali kuko na maji. Hebu simama kidogo, sema Rejesha vitu vilivyopotea. Hata kama uelewi, rudia bustani ya Edeni, maharibifu yaliyoharibifu ulivyotokea, alirejesha tena. Hakuna kitu kimepotea kwenye maisha yako hakitarudi. Hata kama sura imepotea itarudi. Kinachonishangaza, Mungu anasema kwenye Zaburi ya 103 hata uzee ataurejesha kama tai. Maana yake hata wazee wanaweza kuwa vijana. Unakutana na mtu anakuambia mbona siku hizi umekuwa kijana? Kwa maana Mungu anarejesha. Kama kuna kitu umepoteza, usivunjike moyo wala usife moyo. Lipo tumaini. Mifupa mikavu inaweza kuwa tena watu, tena jeshi kubwa, na wakatembea. Lazaro alikufa siku 4 na alitembea. Hakuna kisichowezekana. Mariamu alijua tu akasema, we malaika wewe, kwa maana hakuna lisilowezekana. Maana Mariamu alikaa kwenye darasa la Yesu akalielewa, kwenye darasa la mafundisho ya kimungu akaelewa hakuna lisilowezekana kwa nani? Akasema wewe malaika wewe, basi na iwe kwangu kama utakavyo. Hiyo mimba mimi mwenyewe sijui mwanaume, sijui itaingilia wapi wala itatokea wapi. Mariamu hakuwa wewe kwamba mtoto atatokea kichwani au miguuni au mdomoni, hakuwa juu. Akasema na iwe kwangu, kwa hakuna sio hakuna lisilowezekana. Kaa taratibu, tunasema hakuna lisilowezekana. Kajiambie mwenyewe nafsi yako hakuna lisilowezekana. Hakuna lisilowezekana. Mungu awabariki. Mungu awabariki kwa sadaka zenu na yakawezekane mambo yasiyokuwa yanawezekana. Yeye aliyewasukuma akawainua na kuwafanikisha, na kile kilichokuwa hakiwezekani kikawezekana. Haleluya. Tumepewa ushuhuda wa yule mama ambaye hata mume wake alitaka kumwacha lakini akapata mtoto. Si ndio? Mungu anafanya mambo makubwa. Twende tusome mstari mwingine kwa sababu tunataka matumaini yetu yarejee tena, yarejee kwa nguvu, yasirejee tena kwa unyonge unyonge. Twende tukasome kile kitabu cha Isaya 42 mstari wa 3. Tukasome pale Isaya 42 mstari wa 3. Alafu matumaini yarejee. Unajua ni ukiamini hapo umekaa kwenye kiti automatically tumaini linarejea. Unaanza kusikia ujasiri, unaanza kujisikia kwenda mbele, ujue tumaini limerejea. Unaanza kumuona Mungu anaweza, unaanza kumuona Mungu ni mzuri, unaanza kumuona Mungu ni simuache, ujue tumaini limerejea. Lakini ile kitu ya kusema nijinyonge, nijiue, sema afi mtu. Hamna kujinyonga, hamna kuacha wokovu, ni mbele kwa mbele. Amen. Tusome hiyo neno la Mungu. Asante Yesu kwa ajili ya neno lako. Asante Roho Mtakatifu, mkalimani vizuri.
Isaya 42 mstari wa 3.
Isaya 42 mstari wa 3.
Mwanzi uliopondeka
Mwanzi uliopondeka.
hata uvunja,
Mwanzi uliopondeka. Yaani Mungu kaukuta mwanzi pale umepondeka, hauvunji. Si ndio? Hata kama uko kanisani umepinda pinda, Mungu hakumalizii kabisa. Si umepinda pinda huko kanisani? Kuomba uwezi, kutoa uwezi, hata kufagia hapa uwezi, unaonekana Jumapili kwa Jumapili, Mungu hata kuvunja. Mungu havunji. Hata Yesu amoja anasema Mungu subiri nionyeshe tena, subiri nionyeshe tena, subiri nionyeshe tena. Twende mtumishi wa Mungu.
wala utambi utokao moshi
Wala utambi utokao moshi.
hata uzima.
Yaani ule utambi, kuna mtu fulani alikuwa kanisani haeleweki, ana roho ya Mungu haeleweki, ana roho ya shetani haeleweki. Ni moshi tu mnaona vitu haviwaki, ni moshi. Mungu anasema azimi. Ndio maana huyo unayemuona hapo ni agent kila siku anasema sasa mchungaji mbona mfukuzi? Mungu azimi dhambi zinaitwa moshi. Ili mradi inatoa moshi. Ili mradi inatoa moshi. Kuna kitu kidogo anafanya. Oh my God, my God. Yaani huo utambi huo hauwaki. Lakini kuna kamoshi, kuna kakitu anafanya hapo kanisani kidogo. Kwa nini tuzime? Tuzime? Hapana. Sisi tuendelee kupulizia. Ama tuwashe kabisa. Mungu mwenyewe azimi. Wala havunji huo sasa huo nini? Mwanzi. Amen. Sasa tuende wapi? Mahali kwenyewe kuna raha hivi. Tukitoa moshi hatuzimwi. Tukipinda tuvunjwe. Tukikaa na harufu tunapata. Wanafunzi wakamwambia, twende kwa nani? Unajua wanafunzi walifikiria sana, sasa tuende kwa nani? Maana Yesu aliwaambia, nyinyi kama mnataka kwenda nendeni. Twende kwa nani sisi? Uende wapi wakati mahali unapokaa wewe hata ukitoa moshi uzimwi? Ukipinda uvunjwi. Hauna upako unakaa na harufu unapata. Kuna mtu ananipata. Umenielewa kitu? Imekuingia?
Nakataa giza. Nakataa giza. Nakataa giza. Liko tumaini. Yaani kama tungejua lipo tumaini, giza likishaondoka utaona maajabu. Yaani utaona. Na ndio maana shetani anapata access, anapata njia ya kuendelea kukandamiza. Kwa hiyo unakuta unaishi kwa kujipigania. Lazima upeleke bahasha kwa nabii fulani ili uombewe, maana huna baba. Unahamia kwa nabii mwingine akombee, unatongozwa, unapelekwa gesti, unarudi unalalamika, lakini uliyataka mwenyewe. Usichafue watumishi wa Mungu kwa sababu wewe unahangaika. Tulia kwa baba yako, kwa sababu hata baba yako mzazi aliyekutoa tumboni ana udhaifu. Ukija kumwangalia Mungu utampata Mungu, ukija kumtafuta shetani utampata. Shetani hakai kule baa. Shetani anakaa baa? Hivi wewe ukimtafuta shetani baa na kanisani utamkuta wapi?
Kanisani.
Shetani hakai baa, anakuja kanisani, anazunguka huku huko, anamtafuta mtu mmoja ammeze. Ndio kwa sababu Ayubu alikuwa mkamilifu kwenye nchi ya Usi na shetani alikuwa pale. Yesu ametoka kufunga siku 40, shetani yuko pale. Shetani hakai baa, shetani anakaa nje hapo kanisani, hapo nje anachungulia huko, ampate nani anayesinzia sinzia humo, mjinga mmoja mpate.
Amina.
Wale ni wa kwake, wanaotembelea kufanya nini? Sio wako naye siku zote. Anakutembelea wewe. Usipoteze matumaini yako. Ukafanya vitu ambavyo ni vituko hata mtu kusikia masikioni. Mtu mzima na akili zake, amepita miaka 18, anakuambia nasali peke yako nyumbani. Unasalije peke yako nyumbani? Ah, kanisa na vituko sana. Mimi nimeamua tu nikalie nyumbani. Unajua kitu alikuwa nayo Elia, anasema nimebaki mimi mwenyewe tu. Mungu akamwambia wewe, ubaki mwenyewe wapi? Hii roho ya kusema nimebaki mwenyewe mimi ndio mtakatifu ilikuwa ikuwepo toka zamani. Mungu akamwambia nimejisazia watu 1000 ngapi?
7,000.
Ambao hawapigi goti kwa nani? Uanze kusema hamna makanisa sasa hivi, mimi sioni kabisa. Yaani mimi sioni kabisa, umepoteza matumaini. Sema amepoteza matumaini. Sema narudisha matumaini. Mimi sioni kabisa kanisa la kusali hapa Kibaha jamani, mimi hata silioni. Mimi nasalia tu nyumbani kwenye mtandao. Sio mbaya. Lakini uwe na nyumbani, urudi. Matumaini uliyopoteza rudi. Rudi. Mimi mchungaji amenitongoza. Sawa, mchungaji kama amekutongoza, lakini Mungu atakupa pengine pazuri tu ukae. Si ndio? Wachungaji sasa hivi ni wazinzi, sio wote. Kuna wengine sio wazinzi. Kuna wengine ni mababa wazuri, watumishi wa Mungu waliyepakwa mafuta, ambaye Yesu atakuja kuwachukua aende nao. Kwa hiyo usipoteze matumaini, rudi kanisani, nenda kwa baba yako, rudi kamtafute Mungu kabisa kabisa, usipoteze nini? Matumaini. Hata kama ni mume wako amekuambia, mume wako anakuambia mwanamke gani wewe, wewe mwanamke gani wewe, ni takataka, jiangalie, jiangalie, mimi takataka ni mtu. Unasema ni mtu, usipoteze matumaini. Mama mmoja alikuja na kibegi, namalizia. Mama mmoja alikuja na kibegi akaweka pale, mchungaji, mimi ndio naondoka hivyo, naenda kwetu. Unaenda kwenu eh? Kwa nini? Mume wangu aliniambia mimi takataka, amenokota kwenye shimo la taka. Nikatuambia tuanzie hapo. Wewe ni takataka kweli? Hapana. Alikuokota pengine kwenye shimo la taka? Hapana. Sasa kwa nini unaenda kwenu? Usipoteze matumaini kwa maneno ya kusikia, kwa sababu wanadamu wana maneno, Mungu ana neno. Sikiliza Mungu anachosema. Mungu anasema wewe ni wa thamani, wewe ni mtu mkuu, anakwenda kukaa na wewe mbinguni. Maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu. Usisikilize hao wengine wanaosema eti wewe una miguu mitatu wakati wewe mwenyewe unaona miguu miwili. Mtu anasema wewe una meno 40 wakati wewe umehesabu ni 32. Wasiwasi wako nini? Yaani mtu atakuja hapa niambie mimi ni Mchina, ndio nianze kulia ati mimi nimeamua mimi ni Mchina. Na mimi sio Mchina. Usipoteze matumaini. Rudisha matumaini. Unajua mtu mpaka anakonda kabisa eti ilikuwa sababu nitajiua. Ukijua si unaenda jana. Umepoteza matumaini, usipoteze matumaini. Usipoteze Usipoteze matumaini.
Matumaini.
Mara ya kwanza mimi niliposimamishwa kazi, ilikuwa ndio niko binti na miaka 20 na ngapi. Nikasimamishwa kazi, tukasimamishwa kazi tukapigia inaitwa ilikuwa inaitwa redundancy. Tukapunguzwa. Ile ndio mara ya kwanza mimi nimeanza kazi. Alafu ndo napunguzwa. Hivi unafikiria hali inakuwaje? Nikafikiria jinsi ambavyo lile lori nabeba mizigo narudi kwa mama yangu. Nikaona hii ni mtihani. Lakini nikajifunza.
Hata sikuwa namjua Mungu hivyo. Sikuwa hata namjua, lakini nikafanya mahesabu nikasema sitaki kuumia, kazi bado zipo. Na mizigo sirudishi kijijini kwetu. Watu watanicheka. Naenda kwa rafiki yangu naipeleka mizigo nasonga mbele. Na nikasonga mbele na mpaka leo nikasonga mbele. Ndio maana Daudi alikuwa na kazi moja kusema, nafsi yangu, kwa nini kuinama? Unashinda nini kuiambia nafsi yako? Sema, nafsi yangu. Kwa nini kuinama? Nafsi yangu. Muhimidi Bwana tu. Nafsi yangu, kwa nini kuinama? Hivi unashindwa kuiambia nafsi yako kwa nini kuinama? Sisemi utapita kwenye bonde la uvuli wa mauti, imeandikwa utapita kwenye bonde la ujapopita. Ni kupita tu. Mimi uliyeniona jana sio leo. Usibaki na jana yangu. Mimi hapa ni mwingine. Ukitaka kuongea mambo yangu ongea ya leo. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Wangapi wanasema wamemwona Mungu wa matumaini? Imani najua mnayo. Tumaini ndio mnalipoteza. Kuna mtu mwingine hapa tunaposema tunaenda mbinguni hana hakika hata kidogo kama anaenda mbinguni. Basi atakapotokea nitokee. Au nikishajitakasa kesho, hana uhakika. Usipoteze matumaini. Haleluya. Mtumishi wa Mungu alikuwa na ushuhuda hapa. Ushuhuda dakika za mwisho madaktari wameshaandaa vifaa, anapelekwa theater kwenda kupasuliwa, lakini kabla hajafika theater alimwangalia Mungu wake na akamkiri Mungu wake akazaa. Daktari anangoja theater, mwanamke anazaa huku. Hebu tupe ushuhuda. Tumalizie na ushuhuda kidogo wa mtumishi wa Mungu. Tunamaliza na huo tunakuwa tumemaliza. Tunatamani kuendelea lakini muda haututoshi. Haleluya. Alikuwa ameshafika mahali daktari, si unajua daktari ndio anajua. Si kashampima, kamwekea na mpira, kamwambia unaenda kupasuliwa. Si ndio? Yeye akamkumbuka yule Mungu anayeweza. Akasema hapa hapasuliwi mtu. Daktari yuko theater, mwanamke anazaa huko. Sema huyo ndio Mungu. Hajawahi kuondoa matumaini yetu. Tumaini lake lilikuwa ni mtoto na akarudi amepakata mtoto. Na tunaye Yosia. Yosia njoo. Si huyo hapo jamani. Si huyo Yosia hapa. Kazaliwa DPSI hii, huyu ni mtoto wa DPSI.
Amina.
Si huyo hapa. Haya, Yosia kaka.
Haleluya. Bwana Yesu na msifu. Kwa kweli Mungu wa mahali hapa anatenda mambo makubwa sana. Chanzo cha huyu mtoto, nakumbuka siku moja mtumishi wa Mungu alituita mbele, tulikuwa tuko wawili na dada mmoja. Ghafla mtumishi wa Mungu akasema kwamba kati yenu kuna mtu anataka Mungu ampe mtoto. Huyo mtu amwambie Mungu anamsikia, aseme Mungu anamsikia. Mimi nikaongea kimoyomoyo, nikamwambia Mungu, naomba unipe mtoto wa kiume. Kwa kweli Mungu hakukawia kunijibu. Mungu akanipa, nikapata ujauzito. Baada ya hapo sasa, wakati nilipokuwa naendelea kuhudhuria ile kliniki, kila nikienda wale manesi wananiambia, wewe kwa sababu umeshawahi kuzaa kwa operation mara mbili, sasa wewe huwezi kuzaa kwa kawaida, utazaa kwa operation. Waliponiambia vile, nikarudi kwa mtumishi wa Mungu, nikamwambia wamesema hivi na hivi na hivi. Mtumishi wa Mungu akaniambia hautazaa kwa operation, utazaa kawaida.
Amen. Amen. Amen.
Mimi nikalishika ile neno la mtumishi wa Mungu, nikawa natembea nalo. Kila nikienda kliniki wakiniambia ujiandae, si unajua unazaa kwa operation, ujiandae. Moyoni nasema sizai kwa operation, nazaa kawaida.
Amen. Amen.
Kila nikienda wakiniambia, naambia sizai kwa operation, za kawaida. Kwa hata nikitembea njiani nasema nazaa kawaida.
Amen. Amen.
Nikawa namwambia Mungu, nataka nione utofauti nikiwa niko kwako na nikiwa niko duniani. Maana zile operation mara mbili nilipata wakati sijaokoka. Sasa nimeokoka, nimekuja kwako Yesu. Ninataka nione utofauti kama alivyotamka mtumishi wa Mungu, na mimi ninaamini nitazaa kawaida. Ilipofika wakati sasa wa kujifungua, nikawa nimeenda pale mkoani, wakanipa transfer, wakaniambia wewe sio wa hapa, kesi hii sio ya kwetu, hii kesi ni kwa. Nikaandikiwa barua ya kupokelewa kule. Kumbuka tulienda na mume wangu. Nilipoenda kule wakanipokea. Waliponipokea wakaniambia subiri kwanza, Nataka uingie kwenye picha, ultrasound, upige picha tuone mtoto anaendeleaje. Kweli kafika asubuhi akanipiga picha. Walipotazama wakasema tunaona siku za kuzaliwa mtoto bado kidogo, lakini tukitazama kwenye mfuko wa uzazi ambapo mtoto amekaa, maji ambayo yanamzunguka mtoto yamepungua. Kwa hiyo kuna hatihati ya kukosa mtoto. Wakaniambia kwa sababu ya hili tatizo inabidi tukuandikie operation ya haraka sana, tutenganishe mtoto na mama, alafu mtoto aanze kupumulia mashine. Mimi nikapiga simu kwa mtumishi wa Mungu, kamwambia wamesema hivi, maji yaliyozunguka mtoto yamepungua, lakini mimi nimewauliza ili yaongezeke nifanye nini? Wakaniambia hayo maji ni Mungu mwenyewe ndio anaweka. Nikamwambia mtumishi wa Mungu. Nilipomshirikisha mtumishi wa Mungu akasema wamesemaje, unywe dawa gani au ufanyeje? Nikamwambia wamesema hivi, hayo maji ni Mungu anawekaga. Mtumishi akasema aha, kumbe ni Mungu anawekaga. Kumbe ni Mungu anawekaga eh? Basi tutamwambia Mungu aweke hayo maji, aongeze maji, mtoto atazaliwa kwa wakati wake.
Amen.
Unajua wakati huo process za vipimo vyote zinafanyika. Niko bed rest, nimepewa kitanda, nimeambiwa wewe hutakiwi kufanya kazi wala kutembea wala usifanye zoezi. Usiwaona wanaotembea tembea, wenzako hawana shida, wewe tulia, kazi yako ni kulala na kuamka. Subiri operation. Na wakati huo sasa nimeshapangiwa kwamba operation yako ni kesho kutwa. Ilikuwa Jumamosi waliandika, wakasema itafanywa Jumanne. Wakati huo nikamshirikisha mtumishi wa Mungu tena. Kwa hiyo kila kinachoendelea kule namshirikisha. Kila kinachoendelea namshirikisha. Ilipofika Jumapili, nakumbuka mtumishi wa Mungu kabla kufika Jumanne ya operation, kuna watu wa mahali hapa ambaye namkumbuka Mama Kweka. Mtumishi wa Mungu aliwatuma pale hospitali, wakaja pale mchana Jumapili, wakafanya maombi pale, wakafanya maombi pale, wakainua imani yangu tena zaidi. Kabla Jumanne haijafika.
Kuna mtu akasema siwezi mwacha Yesu anasumbukia maisha. Aliona jinsi Yesu anasumbukia. Yesu atakuhangaikia. Yule wale watu waliokota viatu. Sio waliokota viatu njiani. Si tuna watu hapa waliokota viatu. Mtu alimuomba Mungu akamwambia Mungu, ninaomba viatu. Akaokota. Njoo njoo mtumishi wa Mungu. Wakikuona kwenye TV huko na viatu vyao, wakajua wewe ndio uliokota. Aliomba Mungu, naomba Mungu ni viatu. Eti anapita njiani anakuta pia tatu. Na moja umevaa. Moja.
Bwana Yesu na msifu. Amina. Ilikuwa ni siku ya Jumapili kama hivi leo. Tumemaliza ibada, tukawa kuna darasa la uongozi. Tukaingia kwenye darasa. Tukawa tunatoka saa 1. Tulivyotoka nikawa naelekea nyumbani. Lakini nilikuwa na uhitaji wa viatu. Nilipokuwa naenda nyumbani, hapo mbele kuna njia mbili. Nikawa najiuliza nipite huko au nipite huko. Lakini roho ikawa inaniambia pita huku. Mimi nikawa naenda ambapo roho inaniambia niende. Baadaye nikaja nikarudi, nikawa nimeenda kule. Nimeenda mbele kidogo nikakuta mfuko. Kabla yani sijakuta ule mfuko, nikawa nimepisha na bodaboda. Yule bodaboda nikawa nimempisha sehemu kidogo kwenye kama kuna nyasi nyasi hivi, nikawa nimesimama. Niliposimama akapita. Alipopita nikawa namulika chini, nimeshika simu namulika chini kwa sababu ilikuwa ni usiku. Nikawa namulika, nimeona mfuko mpya upo tu umefungwa chini. Nikauangalia, nikauacha, nikaondoka. Yaani nimeenda hatua hata naambia mbona unaenda, rudi kachukue. Niliporudi nikaunyanyua tu ule mfuko, nikauangalia, nikaona ni viatu. Nikawa nimeubeba hivyo hivyo nikaenda nao mpaka nyumbani. Nimefika nyumbani, mimi nikajua ni viatu pea moja, lakini vilikuwa pea tatu tofauti. Na zote size yangu. Pea tatu zote ni mpya, sio kwamba hivi ni mtumba, ni cha dukani, kipya. Pea tatu zote size yangu.
Amen.
Nashukuru.
Amen. Alikaa tu, harufu tu ya maji. Alipita, yani alikaa tu, yani mbali tu, hata maji hajamgusa, hata mwenye kiatu akaachia. Haleluya. Lipo tumaini kwa mti uliokatwa. Lipo tumaini kwa mwanzi uliopondeka. Lipo tumaini kwa tambi inayotoa moshi. Mungu wetu.
Ni Mungu wa kuturudishia matumaini. Mungu wetu hatuachi. Haleluya. Mwingine huyo siku hiyo hiyo akasema jamani, nilikuwa na shida hela nikaokota. Mtu mmoja akaniambia sasa si angepeleka polisi. Apeleke polisi wakati mwenyewe ndo kampa. Kuna vitu vingine uko kwenye maombi ukakipata.
Bwana Yesu na msifu. Amina. Nami ilikuwa siku ya Jumamosi, wakati nimetoka kwenye maombi mahali hapa asubuhi. Wakati naondoka mahali hapa, kwanza kabisa nilikuwa na uhitaji wa kifedha. Nilikuwa namlilia sana Mungu, nikawa nahitaji fedha, nikawa sina hela. Nikawa namwambia Mungu, naomba fedha kwa ajili nipate kwa ajili ya nauli ile. Nimeomba nikawa nimepotezea. Lakini siku hiyo wakati nimefika hapa siku ya maombi, siku ya Jumamosi alfajiri, nikawa nimetoka mahali hapa naelekea nyumbani sasa. Shamaliza maombi mahali hapa. Basi nimetoka tu hapa, mimi nikakutana na pochi. Nilipokutana na ile pochi nikataka kuipita. Wakati nataka kuipita nikaona roho inamwambia angalia. Nikairudi nikainama kuiangalia pochi, nikasema pochi yenyewe mbona ina bigiji tu haina kitu. Nikataka kuitupa. Rohoni nikasikia hivi, angalia mfuko kwa ndani. Basi nilipotumbukiza mfuko ule zipu ya kwa ndani, nikakutana na 50,000. Kwa hiyo
Haleluya. Haleluya. Sasa usitembee unaangalia chini, sio kila mtu ataokota. Mungu ana njia mbalimbali. Sasa tembea barabarani unaangalia tu chini. Aliokota mama Mrema. Kuna njia nyingi ambazo Mungu atafanya kurudisha matumaini. Lakini Mungu alikuwa anamuonyesha mimi ninaweza. Ninaweza, kwa sababu hata wana wa Israeli Mungu alikuwa analeta kware, wanakuja wanajaa. Si ndio? Maana zilikuwa zinashuka mbinguni. Huyo ndio Mungu ambaye alijifunua kwetu. Ila huyu Mungu mwingine ambaye mpaka tutoe sadaka kubwa ndo atoe, huyo ni Mungu mwingine. Lakini yule Mungu wa mbinguni anawajua watoto wake. Swala la sadaka utalitoa kwenye maagizo yake, lakini sio kununua muujiza. Sio kununua muujiza. Mungu anataka umpendeze, ukae sawa sawa anavyotaka. Hiyo habari hiyo, mimi sikusema labda unafanya fujo, sifanyi fujo. Lakini hii habari ya kusema unajua Mungu ukitoa milioni 5 anakupenda zaidi. Ukitoa milioni 7 anakupenda zaidi. Ukitoa milioni 10 Mungu anataka utoe sawa na alicho nacho. Ulicho nacho wewe. Kikubwa chako unachotakiwa usipoteze matumaini na imani yako kwake. Na utakatifu usiupoteze. Atasumbukia maisha yako. Kama kunguru alileta nyama, kunguru anaweza kubeba nyama kweli? Kunguru, si unamjua kunguru? Kunguru hapeleki, afikishi nyama. Kunguru ukibandika nyama kwa sufuria anaweza kufunua mfuniko pamoja na kwamba sufuria ni la moto. Ndio abebe nyama apeleke kwa Elia. Mungu anaweza kukudondosha njiani, anaweza kukuletea. Mungu hataki tu upoteze matumaini. Mungu hataki upoteze matumaini. Bwana tusaidie. Bwana tusaidie. Nataka tu tumalizie na lile neno liko kwenye kitabu cha Ezekiel 37 mstari wa 15. Ezekiel 37 mstari wa 15. Tungetakiwa kuanza mstari wa kwanza, lakini tuanze na mstari wa 15 tuangalie pale, alafu tutakwenda kumaliza. Haleluya. Wangapi wanasikia matumaini yanarudi? Usipoteze matumaini, usipoteze matumaini, usipoteze matumaini yako. Tuliye naye ni mkuu na anaweza. Tuna big boss, anaweza. Unafikiri anabahatisha? Anaweza. Anaweza.
Ni kitabu cha Ezekieli sura ya 35 naanzia mstari wa kwanza.
Sasa 14.
14. Bwana Mungu asema hivi,
Bwana Mungu asema hivi.
dunia yote itakapofurahi, nitakufanya kuwa ukiwa. Mstari wa 15. Kama vile ulivyofurahi juu ya urithi wa nyumba ya Israeli, kwa sababu ilikuwa ukiwa, ndivyo nitakavyokutenda wewe, utakuwa ukiwa, e mlima Seiri na Edomu yote, naam yote pia.
Asante. Sikiliza. Yeyote ambaye atakusogelea wewe, sikiliza, rudisha matumaini. Huyu unayemuona huyu anayepambana na wewe mpaka unataka unachukia kwenda kanisani, atafanya ukiwa.
Biblia inasema Isaya 57, Isaya 54:17, tuende kusoma pale. Inasema hakuna silaha itakayofanikiwa. Ashindanaye na wewe anashindana na nani? Ashindanaye na Bwana atafanya nini? Hata wewe ni tunu. Bwana tusaidie sana. Wewe ni tunu. Yeyote anayeinuka kinyume chako jua atapigwa. Atapigwa, atapigwa, atapigwa kabisa. Tembea kifua mbele. Sasa sikiliza. Badala ya wewe kukaa kanisani Mungu awapige maadui zako, wewe unakimbia kanisani. Naenda kusalia nyumbani. Utamuonaje wewe Mungu anayepiga? Utamuonaje wewe Mungu mwenye nguvu? Badala ya wewe ukae pale kwenye ile nyumba ya kupanga Mungu ajitukuze, unahama. Watajuaje unaye Mungu? Mimi imenikwaza sana. Mimi natafuta nyumba nyingine. Mwingine uko hapo usikasirike, ujifunze. Mimi natafuta nyumba nyingine, wamenikwaza sana. Anasema yeye atawapiga, anasema tena ataandaa meza machoni pa nani? Si ndio? Sasa umeondoka, akiandaa meza ataonaje? Si alisema yeye ombea adui yako. Rudisha matumaini yako. Hakuna wa kukugusa wewe. Hakuna kinyamkera, hakuna kitu chochote cha kukugusa wewe. Hakuna shida ya pesa itakayokugusa. Itakuja itapita. Ukiona imekuja sema iko on transit, inapita tu. Ikija ni magonjwa sema inapita tu. Hakuna permanent situation. Hata kama ni madeni yanapita tu. Yaani ni hivi, yalikuwa yanapita yakakukuta njiani. Yakakuvaa tu, lakini yameenda. Biblia inasema mabaya hata kupata wewe. Yalikuwa yanapita tu. Hata kwa Ayubu yalipita tu. Hayakukaa pale. Ayubu 42 anasema mwisho wa Ayubu ukawa mwema. Yanapita tu. Hata mauti ya Yesu ilipita tu. Mbona yu hai leo? Rudisha matumaini yako. Rudisha matumaini yako. Huo utambi hautazima. Usijione duni, unajua kuna kitu kinaendelea kwenye kanisa la Tanzania. Kipo kitu kinaendelea. Kipo kitu kinaendelea kwenye kanisa la Tanzania. Kipo kitu. Na hichi kitu si kingine, ni giza. Inafika mahali kanisa hili wamenikwaza na mia lile. Kanisa hili wamenikwaza na mia lile. Hata wakumbuki baba wa kiroho alimwekea mkono, akamwachilia mafuta na neema, anamkimbia. Anaenda kule. Wewe ndio utakuwa baba yangu. Wewe unatafuta baba, wewe unazaliwa. Au unatafuta baba? Sasa watoto wa service ndio ajabu. Wanatafuta mababa. Wanapoteza matumaini mpaka wanafanya vituko. Tena anaondoka na maneno mengi babani. Anahamia kwa Susan akijua mimi ndio malaika. Akikaa kidogo, maana amepoteza matumaini, ni mifupa mikavu. Haina kitu. Akikaa hapa haangalii Mungu anasema nini, anaangalia wamenifanya nini. Ukitafuta mabaya utapata mabaya. Ukitafuta mazuri kanisa lolote utapata mazuri. Na sidhani kama ni jibu sahihi kukimbia kanisani kwenda kukaa nyumbani. Watu wote waliopoteza matumaini wakaacha kwenda kanisani warudi makanisani. Bwana hata kuja kukuchukua nyumbani kwako, atataka kute unakusanyika pamoja na watakatifu wenzako. Hiyo ndio maelekezo. Haya ndio maelekezo niliyosoma mimi kwenye Biblia. Maelekezo yanasema msiache kukusanyika. Ajitengaye anatafuta mambo yake. Na wewe umejitenga peke yako, unasali kwenye TV. Hiyo style ya kusali kwenye TV sio style ya kimbingu.